Shiriki katika baadhi ya sehemu ya kuokoa wale ambao wamesalia ndani, pengine labda ulivyotazama zoezi linaendeleaje, na wewe na ulivyoshiriki umefanikiwa kwa namna moja ama nyingine?
Kusema ukweli, zoezi gumu sana, yaani unavyosikia mambo yanazungumziwa kwenye mitandao na unavyokuja kuona reality ni vitu vigumu sana na vitu vya kuumiza, kwa sababu unasikia watu wanavyokuwa wanalia kuomba msaada, alafu pia namna ambavyo unaona ule ukuta ugumu wake, yani kwamba sio zoezi la masaa 3 au 4 unaweza kutoboa kufikia sauti za kuja kuwapata wale watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisikia au kusoma kwenye gazeti ni rahisi, lakini ukibeba uhalisia wake sio mambo mepesi, ni mambo ya kuumiza sana, na pia inahitaji jeshi lipongezwe sana pamoja na watu ambao wamejitoa. Ndugu zangu hao wana siku 3 leo hawajalala na bado kazi ni ngumu kuliko ambavyo nimeikuta.
Ndio, kwa hiyo kwa vile ambao mko mnaendelea bado kuna sauti za watu ambao wako hai.
Sauti zinasikika kwa namna fulani, lakini kuzifikia sio rahisi kwa sababu ya ukuta ambavyo umejengwa, upana wake niseme ni mkubwa sana. Alafu na yani sijui nisemeje, lakini sio zoezi rahisi. Tumejitahidi kadri ya uwezo na Mungu akinipa nguvu kesho nitarudi tena, kwa sababu lengo tu sio kuhakikisha kuwa nimefika, lakini pia kuhakikisha nimefika na nimekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kusaidia watu.
Lakini kwa ukubwa huo wa ukuta jinsi ulivyo, uwezekano wa kuwapata wakiwa wazima
Ndio, na labda
Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, unaona, lakini inaleta matumaini. Yani kama mimi ndo ningekuwa katika wakati ambao wanao ndugu zangu sasa, ingeleta matumaini ya kwamba watu wanatupigania maisha yetu, kwa sababu ya zile heka heka zinakuwa zipungui, wakitoka watu hawa wanaingia watu hawa, lakini lengo ni kuhakikisha watu wanatoboa ili kuweza kuwafikia.
Umeshiriki katika baadhi ya sehemu ya kuokoa wale ambao wamesalia ndani, pengine labda ulivyotazama zoezi linaendeleaje, na wewe na ulivyoshiriki umefanikiwa kwa namna moja ama nyingine?
Kusema ukweli, zoezi gumu sana, yani unavyosikia mambo yanazungumziwa kwenye mitandao na unavyokuja kuona reality ni vitu vigumu sana na vitu vya kuumiza, kwa sababu unasikia watu wanavyokuwa wanalia kuomba msaada, alafu pia namna ambavyo unaona ule ukuta ugumu wake, yani kwamba sio zoezi la masaa 3 au 4 unaweza kutoboa kufikia sauti za kuja kuwapata wale watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisikia au kusoma kwenye gazeti ni rahisi, lakini ukibeba uhalisia wake sio mambo mepesi, ni mambo ya kuumiza sana, na pia inahitaji jeshi lipongezwe sana pamoja na watu ambao wamejitoa. Ndugu zangu hao wana siku 3 leo hawajalala na bado kazi ni ngumu kuliko ambavyo nimeikuta.
Ndio, kwa hiyo kwa vile ambao mko mnaendelea bado kuna sauti za watu ambao wako hai.
Sauti zinasikika kwa namna fulani, lakini kuzifikia sio rahisi kwa sababu ya ukuta ambavyo umejengwa, upana wake niseme ni mkubwa sana. Alafu na yani sijui nisemeje, lakini sio zoezi rahisi. Tumejitahidi kadri ya uwezo na Mungu akinipa nguvu kesho nitarudi tena, kwa sababu lengo tu sio kuhakikisha kuwa nimefika, lakini pia kuhakikisha nimefika na nimekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kusaidia watu.
Lakini kwa ukubwa huo wa ukuta jinsi ulivyo, uwezekano wa kuwapata wakiwa wazima.
Ndio, na labda.
Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, unaona, lakini inaleta matumaini. Yani kama mimi ndo ningekuwa katika wakati ambao wanao ndugu zangu sasa, ingeleta matumaini ya kwamba watu wanatupigania maisha yetu, kwa sababu ya zile heka heka zinakuwa zipungui, wakitoka watu hawa wanaingia watu hawa, lakini lengo ni kuhakikisha watu wanatoboa ili kuweza kuwafikia.